Kuna watu ambao walipewa viwanja, lakini ukienda site unakuta mtu ameshajenga, ndio double location zenyewe. Kuna watu ambao wanataka kufidiwa viwanja vyao vingine, walipewa wawili, ukifika unaambiwa njoo kesho au tutakupangia sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna takribani ya viwanja vya kurudishwa kwa wananchi vya kufidia 3995 ya kuwafidia wananchi ambao walishalipa. Kwa Mheshimiwa Waziri, baada ya mimi kuripoti ofisini nimekuta kuna viwanja 1,035 ambao viko Nala, kwa ni mradi walishapima jiji, wanataka kuanza kuviuza. Maelekezo yako lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuondolea wananchi changamoto. Kwa hiyo tumeamua sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais lakini pia kwa ofisi yako kwenda kurejesha vile 1,035 kwa wananchi, kwa maana ya kwenda kupunguza kwenye 3995. Na kamati ya ardhi imeshakaa, tumeshaidhinisha viwanja hivyo. Kwa hiyo tutakualika kwa taarifa kwa ajili ya kuja ukabidhi hao wananchi viwanja. Kwa hiyo kwenye 3995 ukitoa 1035 ni kama 2957 tumebakiza. Kwa mpango sasa kwenda kumaliza hivyo na wenyewe upo, tunaukamilisha, na Jumanne tunapeleka ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukamilisha sasa. Lakini kwa mwaka wa fedha ujao tunakwenda kupima viwanja takriban 6,000. Viwanja vile tutagawa viwanja 2957 kwa ajili ya kwenda kukamilisha ile changamoto ya kufidia vile viwanja ambavyo wananchi wanavidai. Naamini kabisa kwa mwaka wa fedha ujao, Mheshimiwa Waziri, tutakwenda kuondoa hiyo changamoto yote na Mwenyezi Mungu atusimamie. Mheshimiwa Waziri, pamoja na changamoto hiyo tuendelea kuwasikiliza wananchi kama ambavyo tunatuelekeza kila siku. Naamini tunashirikiana na wenzangu ambao nawakuta ofisini, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatusimamia na tutaondoa changamoto. Mimi natamani kabisa ziishe, tusikae na watu wengi kiasi hiki, kwa sababu wakiwa wengi, Mheshimiwa Waziri, sisi wenyewe Wakristo roho zinatuuma kwamba kwa nini hawa wananchi kila siku hapa. Lakini kwa sababu wewe upo na mimi nimesema kwamba nashirikiana na ofisi yako bega kwa bega kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi kwenye upande wa ardhi tunaziondoa, na kwenye ardhi pia sisi serikali tunapata pesa. Kwa lazima tupambane ili tushawapa hati mlipe kodi. Naamini kikao kijacho baada ya mkakati wetu kukamilika, tutakutana tena na waandishi wa habari kuwapa sasa nini tumeamua kama jiji kwa ajili ya kuondolea wananchi wetu changamoto hizi ambazo zinawakabili.